Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Watu watatu wanaoshukiwa kuhusika na utekaji nyara wa zaidi ya wanafunzi 100 wa shule katika jimbo la Kaduna nchini Nigeria wamekamatwa na polisi kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mamlaka nchini humo. Watu hao ni miongoni mwa washukiwa 50 wanaoaminiwa kuwa ni wanachama wa magenge tofauti yanayoripotiwa kuwahangaisha wanavijiji katika maeneo kaskazini magharibi na eneo la kati la Nigeria. Msemaji wa polisi Frank Mba anasema vikosi vya usalama vinawafuatilia watu wengine 20 ambao ni wanachama wa genge ambalo ni sehemu ya utekaji nyara huo. Hayo yanajiri wakati mamlaka za majimbo katika maeneo hayo yakiwatumia makundi ya walinzi kusaidia kudhibiti usalama. Mnamo Julai 5, watu wenye silaha walivamia shule ya upili ya Bethel Baptist huko Kaduna na kuwateka nyara zaidi ya wanafunzi 121. Baadhi ya waathiriwa wameachiliwa kwa mafungu, huku wanafunzi 10 wakiachiliwa siku chache zilizopita na wanafunzi 20 bado wakiendelea kushikiliwa mateka. Wazazi wa watoto waliotekwa nyara wameripotiwa kulipa kiasi kikubwa cha fedha kama fidia ili watoto wao waachiliwe, lakini madai hayo bado hayajathibitishwa rasmi. Utekaji nyara na wanafunzi hao ulikuwa wanne katika shule za Kaduna katika miezi michache iliyopita. Utekaji nyara kama huo umefanyika katika majimbo jirani ya Zamfara, Niger na Katsina ambayo imeshuhudia ukosefu mbaya wa usalama. Mwandishi wa habari kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sosthène Kambidi, ambaye amekuwa akiripoti kupitia shirika la habari la AFP pamoja na RFI, aliyekuwa amefunguliwa mashtaka ya kuwa na taarifa kuhusu mauaji ya wataalamu wawili wa Umoja wa Mataifa, Michael Sharp pamoja na Zaida Catalan katika mwaka 2017 katika jimbo la Kasai, anaendelea kushikiliwa na sasa anatuhumiwa kuwa ni gaidi. Kambidi amekamatwa siku ya Jumanne usiku katika jiji la Kinshasa. Sasa sio shahidi katika kesi hiyo, bali ni mshukiwa kwa mujibu wa viongozi wa mashtaka. Kesi yake inatarajia kuanza ndani ya siku 2 ama 3 katika mahakama ya kijeshi. Sosthène Kambidi alikuwa akitoa kila siku ripoti kuhusu mauaji ya raia katika majimbo ya Kasai na alishiriki katika uchunguzi wa mauaji wa wataalamu wawili wa Umoja wa Mataifa, Michael Sharp pamoja na Zaida Catalan. Mamlaka inataka kujua habari zake huwa hasa anazitoa wapi. Mwanahabari Sosthène Kambidi amekamatwa Kinshasa na kuwa hivi sasa anaendelea kuona matumaini kuhusu taratibu zote za kisheria. Anashtakiwa kwa makosa kadhaa ikiwa ni pamoja na kujiunga na kundi la wahalifu, ugaidi pamoja na uasi. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, upande wa mashtaka unataka kujua ni nani hasa ambao wanampatia habari ambazo anaziripoti kila siku. Kwa upande wake, Thomas Fessy, mwakilishi wa shirika silo la kiserikali la haki za kibinadamu la Human Rights Watch kwa upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wasiwasi juu ya hali ya kukamatwa huko na habari inaonyesha mashtaka ambayo yanawezekana. Mahakama ya kijeshi nchini Somalia imehukumu kifungo cha miaka 15 raia wawili wa kigeni kwa kufanya kazi na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Mwingereza Darren Anton mwenye umri wa miaka 44 na raia wa Malaysia Ahmed Mustaqim bin Abdul Hamid mwenye umri wa miaka 34 wameshtakiwa kwa kusajiliwa na wapiganaji wa kigeni. Wamesafiri mpaka katika nchi ya Somalia zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Wakati kesi hiyo ya bwana Brines ameelezea kuwa aliingia nchini humo baada ya kulipa $50 kwa kundi la maaskari kutoka katika taifa jirani la Kenya. Wanaume hao wawili walikamatwa katika eneo la Puntland wakati wakijaribu kupanda boti kuelekea Yemen. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amerejea nyumbani baada ya kutolewa hospitali. Ripoti ya vyombo vya habari hasa vya mahali ambapo anatarajiwa kutumikia kifungo chake vimetoa taarifa hiyo. Usiku wa kwanza alilala nyumbani kwake Nkandla huko KwaZulu Natal baada ya kutoka hospitalini mjini Gauteng, na hiyo ni kwa mujibu wa tovuti ya Times Live. Inasemekana kurejea kwake kunafanywa kimya kimya na taasisi inayosimamia masuala ya kiongozi huyo wa zamani wa Afrika Kusini Zuma. Wiki iliyopita imesema kuwa haitatoa maelezo kuhusu ni lini hasa atatolewa hospitali kutokana na sababu za kiusalama. Zuma alilazwa katika hospitali ya kijeshi katika mwezi uliopita nje ya gereza kutokana na ugonjwa ambao bado haujatajwa. Amejisalimisha mwenyewe gerezani katika mwezi wa Julai mwaka huu baada ya kuhukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani kwa kupuuza agizo la kufika mbele ya jopo la mahakama la kiuchunguzi wakimchunguza kuhusiana na masuala ya ufisadi wakati wa utawala wake. Alipewa msamaha wa matibabu mapema mwezi huu na sasa anatarajiwa kutumikia muda wake wote wa gerezani akiwa nyumbani baada ya kutolewa hospitalini. Baraza Baraza la uongozi nchini Libya linapanga kuwa na kongamano la kitaifa katika mwezi wa Oktoba kutafuta uungwaji mkono wa kufanikisha uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Disemba katika kipindi cha mwaka huu. Hii inakuja wakati huu kukiwa na mashaka iwapo uchaguzi huo muhimu uliopangwa kama utafanyika kutokana na mvutano wa wanasiasa na hofu ya usalama. Miezi mitatu kabla ya kufanyika kwa uchaguzi huo tarehe 24 mwezi wa Disemba, raia yoyote wa nchi hiyo anayetaka kuwania urais ametakiwa awe amejiuzulu kutoka katika jeshi ama utumishi wa umma kufikia tarehe 23 mwezi huu. Tayari kiongozi wa kijeshi Khalifa Haftar ametangaza kujiondoa kwa muda katika shughuli za kijeshi, huku Aguila Saleh akijiondoa kama kiongozi wa bunge, lakini bado wagombea wa rais hawajawekwa wazi hadi hivi sasa. Haftar ambaye amekuwa akipambana na serikali ya Tripoli inaungwa mkono na Umoja wa Mataifa ameonekana akiwa amevalia mavazi ya kiraia na hata kukutana na viongozi wa kikabila na kuhudhuria michuano ya soka katika mji wa Benghazi. Waziri mpya wa ulinzi nchini Afghanistan amekosoa vikali vitendo visivyofaa vilivyofanywa na baadhi ya makamanda wapiganaji baada ya kundi hilo kuchukua madaraka katika mwezi uliopita. Waziri Mullah Mohammed Yaqub amesema vitendo vya unyanyasaji havitokubalika nchini humo. Katika ujumbe wa sauti wa waziri huyo wa ulinzi amewataja baadhi ya wapiganaji na jeshi wa zamani walioruhusiwa kujiunga na vikosi vya Taliban ambako wamefanya matukio kadhaa ambapo mengine yalikuwa ya unyanyasaji. Ujumbe huo wa waziri wa ulinzi unaonyesha matatizo ambayo watawala wapya nchini Afghanistan waliokuwa nayo wakati mwingine katika kuvidhibiti vikosi vya wapiganaji wakati wakijaribu kuondoka kwa kundi la wanamgambo kwenda katika nafasi ya kuwa watawala wanaosimamia kipindi cha amani. Nchi za Afrika katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wamezitahadharisha nchi tajiri duniani kuwa hakuna aliye salama endapo watu wote hawatakuwa salama. Ujumbe huo umetolewa takriban na viongozi wote Afrika waliozungumza mbele ya baraza hilo hapo jana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezitolea wito nchi tajiri zenye chanjo za ziada kufikiria kugawana na nchi za Afrika. Kufikia katikati ya mwezi Septemba, ni chini ya 4% ya Waafrika wamekuwa wamechanjwa kamilifu, na nyingi ya chanjo zikiwa ni bilioni 5.7 zimetolewa duniani kote, zimepewa nchi 10 tu ambazo ni tajiri. Aidha, Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na viongozi wengine wameziomba nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuunga mkono pendekezo la kuondolewa kwa muda sheria kadhaa za usimamizi wa haki za utafiti wa kitaalamu zilizowekwa na WHO ili kuruhusu nchi zaidi na hasa za kipato cha chini na kati kutengeneza chanjo za COVID-19. Dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini mwenye ushawishi mkubwa amesema leo kuwa nchi yake iko tayari kurudi katika meza ya mazungumzo na taifa la Korea Kusini ikiwa nchi hiyo haitoingilia na kuchokoza sera zake. Dada huyo wa Kim Jong Un aitwaye Kim Yo Jong ametoa taarifa hiyo kama jibu kuelekea miito ya Rais Moon Jae wa Korea Kusini ya kutaka azimio la kumalizika vita vya mwaka 1950 hadi mwaka 1953 kati ya Korea hizo mbili kuwa kama ni njia ya kurudisha amani. Aidha, pendekezo hilo pia limekuja siku chache mara baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio yake ya kwanza kufyatua makombora baada ya kipindi cha miezi 6, na Korea Kusini nayo imefanya jaribio lake la kwanza la kufyatua kombora kwa kutumia nyambizi baharini. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.